Na ile siku kitakaposimama kiyama, siku hiyo wataapa, wataapa waovu. Wataapa nini? Kwamba hawakuishi duniani isipokuwa ilikuwa saa moja. Yani Mungu mwenyewe katuonyesha tu, tumekwenda pap, tumerudi. Pindi pale watakapoiona adhabu ya Mwenyezi Mungu sasa ipo karibu nao, zitaweka ndita, zitafanywa ndita, yani zitaweka matuta nyuso za wale makafiri. Ina maana walikuwa wanasema kina Sheikh Chimbwanda kweli, kiama kweli ndo tayari jamani. Wakila hawatocheleweshwa, wataambiwa hadha alladhi kuntum tad'un, hiki ndicho kile mlichokuwa mnakidaidai. Kama vipi tufe tu tuone. Na wengine mlijinyonga, sasa wacha nikapumzike. Ndio hii sasa, pumzikeni. Kharbet. Hakika wewe huwezi kuwasikilizisha wafu, wala tusmi'u samma, na wala huwezi ukawasikilizisha wakakuelewa. Samau tafakurin wa tadabburin. Mimi kuna kusikia kwa mwalimu wangu Sheikh Jongo alikuwa anasema mayenge yenge. Sheikh Jongo huyo, lakini Muhammad Shamti. Sikia mayenge yenge alikuwa anaisema nani yule? Abu Jahali, Asma'u ja'ja'atan wala ara tahna. Nasikia mayenge yenge tu. Yani huu, lakini kinachotwangwa sikioni. Nini mnasema nini? Yani watu wamekaa wananong'ona nong'ona, lakini nini? Asma'u ja'ja'atan wala ara tahna. Sasa kule Rufiji ndo anasema mayenge yenge. Makonde unasoma kwa mdengeleko, hata neno moja la kindengeleko una. Umesoma kwa mdengeleko? Nanielewa? Watasikia tu usikiaji wa mayenge yenge, lakini sio samau tafakurin wa tadabburin. Ule usikivu wa kusafirisha akili na kujiongeza, usikivu wa hawana. Bwana leo shehe kasemaje? Eti shehe kasema kiama. Yeye ndo alichoelewa yote uliyosema. Yeye kasema kasikia nini? Kiama. Hao huwezi ukawafanya wasikie nini? Ad-du'a alil-awida hiyo. Ad-du'a hiyo alil-awida ameondoshwa mudhafu ilai, ndio akawekwa hiyo al. Innaka la tusmi'u al-mauta wa la tusmi'u summa du'aaka. Ilikuwa hivyo du'aaka, ulinganio wako. Ikaondoshwa hiyo kafu ambayo ni ya khitabu mudhafu ilai, ikawekwa alifu na lam. Grammar le tunaita alil awidha, ay an hafi mudhafu ilai. Wala tusmi'u summa, na wala huwezi kuwafanya wasikie viziwi. Kusikia nini? Adduaa wal aslu duaaka, ulinganio wako unaotoa, hawa wasikia. Lini? Idha wallau mudbirin, pindi pale watakapoamua kupuuza na kwenda zao. Anaweza akawa yupo pale kimwili, lakini kimoyo hayupo, kashaondoka. Unamchelewesha tu muda mwingine. Ndio kile kisa cha kutengeneza. Shehe aliyekuwa anatoa mawaidha akaongea masaa mawili baada ya Ijumaa mpaka akafumba macho. Kile kisa cha kutengeneza? Akijulikani rawi nani. Shekhe anakuja kufungua macho, anamkuta mbele yuko mtu mmoja. Anasema shekhe anataka kumuombea dua kwamba wewe mvumilivu, wote wameondoka, baki peke yake. Mimi mwenyewe ningeondoka, unanichelewesha wewe, msala wangu uliosimamia wangu huo ndo ninangojea huo. Kisa kile cha kutengeneza. La ruwata laha, akina wapokezi kile kisa, kiache kama kilivyo. Rawau nani nani. Sasa inafika wakati aliyoko mbele ndio Abubakari, mwanafunzi wako, na ndo anaonyosha kanzu zako kila siku. Watu wote wanaondoka, yeye ataondokaje sasa? Na yeye ndo mwanafunzi wako, mnyosha kanzu zako, na ikitokea ndondo unaenda naye yeye anapata 20,000. Anajifanya naye anaelewa, kumbe kashachoka. Naam, dhahir. Naam, kumbe haelewi chochote, kashachoka. Maana yake huyu Kaondoka kimoyo na akili, amebaki pale mwili, yani ile tufe tupu. Idha wallau mudbirin, wallau, pindi pale watakapoamua kukupuuza, mudbirin. Idha wallau, wallau mudbirin. Akaendelea Allah, wama anta bihadil ummi, ma hijazia hiyo inafanya kazi ya laisa, na hiyo jumla ni khabariyatun manfiya, na bau iliyoko ndani kule ni bau zaida litaakidi madhumuni aljumla. Asili yake ilikuwa wama anta hadiyan nil umya, ismu fa'il ingefanya kazi yake, lakini maneno yamebadilika kwa sababu hiyo bau. Alafu unakaa unawaambia tutufanye mdahalo, usiniulize wa ugani. Kakusomesha nani? Tutaka mdahalo njoo, lakini usiniulize wa ugani. Sio wau, mpaka nuni tutakuuliza nuni gani. Hatukuachi. Mzee wetu Sheikh Suleiman Imrani Kilemile, Allahumma ighfir lahu warhamhu, na kariri sana maneno yake. Alikuwa anasema hakuna kitu kisicho na kazi ndani ya Qur'ani, labda wewe ndio utakuwa huna kazi. Ndani ya Qur'ani hakuna kisicho na kazi, labda wewe ndio utakuwa Toka enzi hizo tunasoma na mkwe wangu mzee Ali, tunasoma kwa shekhe. Sisi watoto hao ndo wapo hivyo hivyo wazee, lakini sasa hivi kageuka, namshikia shekhe, sio mwalimu wake.
Wakati mwingine
Sasa hivi mimi namshikia tu shekhe.
alikuwa anasema hakuna kilichokuja bahati mbaya ndani ya Qur'an. Wewe ndio utakuwa bahati mbaya.
Alikuwa anamtaja mzee Ali, lazima mtaje jina, au mzee Mgaza. Bwana Ali upo? Mwenyewe yupo. Mungu amrehemu mzee wetu. Tulichoambulia kidogo kwa shekhe, alhamdulillah, sisi hatuna cha kumpa. Wewe ambaye hutaki kutaja mashehe wako waliokufundisha walau mstari mmoja, hiyo shida yako. Inawezekana wewe umesomeshwa na msafu wa Kiswahili tu, hiyo shida yako. Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad, wama anta bihadil ummi, na kamwe hukuwa wewe Muhammad ni mwenye kuwaelekeza njia wapite wenyewe vipofu. Yani vipofu unawaelekeza kata kona hapo msomeni, ukienda kulia ndo unaenda kwa Imam Shuaibu, unayemwelekeza huko unaonesha mkono. Nani unamwelekeza? Kipofu. Anaweza kufika mwenyewe? Wama anta bihadil ummi, kamwe weye Muhammad huwezi kuwa ni mwenye kumuelekeza njia nani? Kipofu. Huwezi kumwelekeza. Sasa kumng'ang'aniza umshike mkono, maana yake unamlazimisha na Mungu kakataa. Lasta alaihim bimusaitir. Si kazi yetu kusema wama alaina illa albalaghul mubin. Hakuna kilicho lazima kwetu sisi isipokuwa ni kuufikisha ujumbe wazi wazi. Nikisha kukufikishia una hiari, nenda katika Kahf. Wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Waambie ukweli watoka kwa Mola wenu Allah, atakaye ashike, asiyetaka kwa lugha za mjini asepe. Hatulazimishani. Mwanadamu ameelekezwa njia zote mbili, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tushamuelekeza njia zote, asabila hiyo al-ifadatil kulli, ay inna hadainahu jamia sabil, zote tushamwambia. Ukipita hii mwanadamu unatokea kule, hii unatokea kule. Sasa khiari yako, imma shakiran wa imma awe mwenye kuikubali njia iliyo bora au aikatae, khiari yako. Sasa muda kama huu na wewe Muislamu umefunga, wenzio wako darasani, huna udhuru wote, badala ya kwenda kusikiliza darsa kusinzia ukasinzie huko, wewe saa hizi kweli unaramba visu?
Muda kama huu unalamba visu na nini na mavi, eh? Unaoa na kuolewa. This time ni kweli, Ramadhanu suqun rabiha man rabiha wa khasira man khasira. Ramadhani tashbihu hiyo, yani haina tofauti na mnada kabisa. Amefaidika aliyepata bahati ya kufaidika na amepata hasara aliyepata hasara. Ramadhani imekuja, wewe unaitumiaje Ramadhani? Ni kama nini? Mwenyezi Mungu atuongoze. Kuna watu hata useme hawaelewi, na Mungu anamwambia Mtume, wama anta bihadi al-ummi, kamwe wewe Muhammad huwezi kumwelekeza njia nani? Kipofu. Akaonesha upofu huu sio upofu wa macho, an dalalatihim, dilalatu siyaqiya. Kumbe huyu ni kipofu ambaye hajaiona njia ya haki, sio kipofu, kwa sababu inawezekana ukawa unayo macho haya na haki usiione, na inawezekana mwingine Mungu kamnyima macho ya kuona haya, kampa macho ya kuiona haki ndani ya moyo wake. Na huyu hapa mfano wetu sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, Abdullah ibn Ummi Maktum, mpaka anajulikana bwana yule alikuwa ni muadhini wa Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa kipofu kweli si kweli? Lakini haki kaiona. Lakini tupo wengine tunayo macho ya kuona ugali na wali, lakini haki hatujaiona. An dhalalatihim, kutokana na upotofu walionao. En tusmi'u, umeiona ini hiyo eh? Ni nafiyatun muakkida. Hiyo in sio ya sharti, ndio maana fi'li unaiona hapo marfu. In tusmi'u bimaana ma tusmi'u, kama ile in huwa illa wahyu yuha, ni nafiyatun muakkida, imekuja kufanya kazi ya kukanusha na kuongeza msisitizo. In tusmi'u, hakuna unayeweza kumsikilizisha da'wa yako wewe Muhammad, illa man yu'minu biayatina, isipokuwa yule ambaye yuko tayari kuziamini na kuzipokea aya zetu. Huyo ukisema atasikia. Illa man yu'minu biayat, isipokuwa yule ambaye yuko tayari kuziamini aya zetu. Fahum muslimuna, watu kama hao ndio nani hao? Hao ndio watu wenye Waislamu wenye kusalenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja. Allahu alladhi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Allahu alladhi khalaqakum, msisitizo wa yale tuliopita nyuma. Allah ndiye ambaye aliyewaumbeni nyote, tena katuumbaje? Min du'fin qiraa, min dha'fin qiraa, min du'fin qiraa, min dha'fin qiraa, zote mbili unapita. Qiraa ya jumhuri ni kwa fatha, dha'fin. Allah ndiye pekee aliyewaumbeni nyote min dha'fin, kutoka katika asili yenu ya udhaifu. Asili yetu ya udhaifu ni nini? Min hama'in masnun, kwenye udongo tope uliovunda, Udongo tope uliovunda, maanake Mwenyezi Mungu alichukua kila kona mchanga, si ndio hivyo eh? Alipouchukua ule akaumiksi, ukawa tope, ukawa unanuka, min hamain masnun, ukaenda ukakauka ule, ukaja kuwa nini? Salsalin, yani ni kama chungu, ukiugonga unalia nde nde, ule udongo ni dhaifu hiyo. Unaona hizo hatua, ulikuwa tope tu. Ndo anaumbwa baba yetu mzee Adam. Lakini ukiachana na mzee Adam, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Ma huwa dha'fu huna? Almani, mbegu zile, sperms, ni kitu dhaifu sana. Kwa wale vijana wanaopenda kuoa sabuni, wanaona ni kitu dhaifu, lakini ndiyo yule Marekani anasema nitakusambaratisha, na ndiyo yule Mwirani anasema uniwezi, tutaoneshana. Wale wote wametoka min dhaafi, kama tulivyokuwa mimi na wewe, min dhaafi. Thumma jaala min ba'di dha'fin quwwa, kisha Allah akajalia kutoka katika udhaifu, unyonde nyonde, undembe ndembe. Maki mwanzo ulikuwa ndembe ndembe, baada ya hapo Mwenyezi Mungu akajalia kuwa ngangari. Thumma jaala min ba'di dha'afin, baada ya undembe ndembe akajalia ukawa nini? Quwwa, ngangari. Si ndio unatembea hivi? Baada ya kutoka kule, sasa hivi unatembea, upo ngangari eh? Una uwezo wa kumwambia mtu we nani? Uliza watu watakwambia nikikutaka asubuhi jioni ufiki. Thumma jaala min ba'di dha'fin quwwa thumma jaala min ba'di quwwatin dha'fa. Bamkwe, sikia habari hizo, usilalamike tu. Kisha Allah akajalia baada ya ungangari uliokuwa nao anakurudisha tena katika nini? Undembe ndembe. Kakaangu Sheikh Muhammad, unashtuka nini sasa? Watoto ndio wale na wake ndio wale, umri ushakwenda. Sasa hivi utakuja kuwa kama kina mzee Mkulale. Sasa hivi namuona babangu mzee Mkulale akitaka kunitazama, yani kawaida mwanadamu ili uone si unapiga full. Sasa mwangalia akitaka kuniona anafunga. Yani uone maajabu yashaanza. Badala upige full uone, unaweka bimu. Ajabu, yani kwa full uone utaona kwa hivi. Ndio hiyo jaala min ba'di quwwatin dha'fa, anakurudisha, unarudi nyuma. Aliyosema sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, man balagha 60 aman rajaa min wara. Anajiona mjanja, unashuka Mbagala rangi tatu, kuna foleni, unakuja darasani kwa miguu hapa Shemsumi. Subiri. Tena Abdullah ibn Umar anasema man balagha 60 aman rajaa min warai, yeyote atakayefika umri wa miaka 60 ajue kuanzia hapo anarudi reverse. Kadri siku zinavyokwenda aendi mbele, anarudi utotoni. Ukifika 60 tu kuendelea. Sasa hivi unakuwa mjanja mjanja kidogo, maneno mengi kachiriku, lakini man balagha 60 aman rajaa min warai. Hata kwenye mambo yetu yale, ala rajaa min wara.
Kwa maana uridhike, tusitafute dawa.
Sijasema hivyo, lakini wewe mwenyewe unaonaje? Anasema uridhike tu, sitafute dawa. Mimi sijasema hivyo, lakini mwenyewe utaangalia ili la dawa au la kufanyaje, ili kwa mujibu wa umri wako. Maana tukio lingine unapata picha tu, ili ugonjwa nitafute dawa, ili nishafika mwisho.
Naam, tayyib. Kashamsi.
Tuko pamoja? Huyo ndio Allah. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'afan wa shaybatan.
Kisha Allah akajalia baada ya undembendembe na udhaifu, baada ya nguvu, Allah akakurudisha, akajalia, akarudisha tena nini? Baada ya nguvu, baada ya uimara na ungangari, Allah akakurejesha tena katika nini? Udhaifu, unyonge, na hatimaye unaona washaibatan, na mamvi tena yanaanza mdogo mdogo. Shembonde unasema tafuta namna zisije, eh? Sasa unataka usiye nazo miaka 60 na unatakaje? Waachie hawa kina Gaddafi. Najua hao wengine tukiziona mvi unasema huu sio umri. Hii Mungu tu kamtunukia neema ya mvi, au itakuwa na maradhi, ama itakuwa wakati mwingine mafuta ya kupaka au sabuni sabuni. Maanake mvi ziko karibuni aina nne. Lishaibati anwaun. Kuna mwingine mvi ni umri ushafika, hakuna jinsi. Manake kiuhalisia hamna mvi ya saa nyumbani kwake kuanzia miaka 47, 46, 40, yani uvuke 5, 45 ndio inaanza moja moja, uvuke 5 zinaanza kuchanganya kuanzia miaka 55 ndio zinaanza kuja kidogo kidogo. Lakini kuna wengine mvi inaanza miaka 50, na kuna wengine ukipata zali mpaka kuanzia 60 huko ndo mvi zinatoka. Mie baba yangu amekufa hana mvi hata moja. Moja hana. Umefahamu vizuri eh? Ha. Wewe una miaka 32 una mvi Maimbo? Tukae tuulizane, miaka 32 na mvi musharaka inakuwaje hapa? Na kuna mvi nyingine za pili za anaa, changamoto, mvi za changamoto za shida, kama ambavyo siku ya kiyama watoto wadogo, yauma yajalu wildana, watoto watakuwa na mvi. Sasa mvi za misukosuko, mtu una wake watatu, kula uli vya kutosha, na wote wanataka huduma, watakuua, lazima uzeeke, unakamua kisichokuwepo. Na kuna mvi nyingine ya uzawa, yani kwenye ukoo wao wamebahatika kuwa na mvi mapema, uzawa. Anaweza kuwa mdogo kabisa. Kad yashibu lfata walaysa ajiban an yura nauru fil qadibi ratibi. Alafu kuna mvi za maradhi, kama vile inatokea sababu sabuni fulani shida, aina fulani ya rosheni. Na mvi kwanza sio kashfa, mjue. Kuna wengine wanahisi mvi ni kashfa. Mvi sio kashfa, mvi ni neema. Mvi sio kashfa, mvi ni nini? Vyovyote itakavyokuwa, mvi ni neema. Usije ukahukumu mvi ni kashfa. Aya, mambo yashaharibika. Nini? Mvi bwana, aya we. He? Kwani wewe unachukulia mvi nini maalim? Mvi ni neema. Ila inanoga mvi ukiipata kuanzia miaka 65 kwenda mbele ndio inanoga zaidi. Unaona eh? Sisi wengine ambao ndio tunakaribia karibia kwenye 60 60 bado kidogo zituache. Kweli sasa miaka 60 sijafika, mvi zinafuata nini? Lakini imamu baraka anayo, na yeye kuwa na mvi ni lazima kwa sababu yeye imamu mkuu, alafu ni shekhe wa kata. Sasa anakosaje mvi? Imamu mkuu alafu shekhe wa kata, mi nani? Au sio eh? Haya. Kwa hiyo hatua tunazozipitia mwanadamu anatakiwa ajue ni mpango wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Leo una nguvu za kutosha, basi ndo unarudi katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ightanim khamsan qabla khamsin, tumia vizuri fursa ya mambo matano. Tumia vizuri fursa ya mambo mangapi? Kabla khamsin, kabla hayajakufika matano mbadala. Khamsin, muona nakira hizo kuonesha khamsa ya kwanza sio ya pili. Ightanim khamsan kabla khamsin, matano ya kwanza sio matano ya pili. La kwanza alisema nini yule bwana? Hayataka kabla mautika. Kwanza utumie vizuri fursa ya uhai. Fursa ya uhai itumie vizuri kabla hujafanyaje? Hujaondoka ndugu yangu. Hapa kuna mengi ya kufanya. La kwanza, walau kuwatafutia kijieneo, kibucha watoto wako ukiondoka wapate kukaa. Sio lazima vyumba vingi, Allah akikujalia kama bucha chumba kimoja tu, ama police post, mapokezi na selo. Si haba, kwako ni kwako, kwako ni kwako. Leo wapo vijana wenzetu wengine wanastirika na adha ya kodi kwa sababu wazazi wao alhamdulillah waliwaachia kibanda. Anapanga mambo magumu, anafukuza mpangaji, anarudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Pongezi na dua zote zirudi kwa wazazi walioacha neema hii, kwa sababu hawa wameheshimu maneno ya Bwana Mtume, igtanim khamsan. Na ya kwanza Mtume kasema hayataka kabla mautika, tumia vizuri neema ya uhai wako kabla ya kuondoka kwako. Tukasema la kwanza katika uhai ni kujua unapo mahala pa kujificha au utakapowaachia watoto wako. Wapo wazee wana roho mbaya na mashamba karibu na kufa, anauza yote. Ukimuuliza anakuambia kwa mimi niliachiwa na baba, na wewe tafuta mwenyewe. Lakini hayataka kabla mautika, ibada. Kila siku wanasema penda Manchester yako, Barcelona yako, lakini usiache dini kibindoni, amade kibindoni. Usichukulie michezo kuwa inafanana na nini? Na dini. Dini ipo juu. Usitekwe na michezo kuliko dini. Penda iwe siasa iwe nini, lakini nambari 1 iwe nini? Dini. Hiyo ndio hayataka kabla dini. Muungwana ukiongezea mwanamume dini, muungwana tena mwanamume nini? Si tulisema majuzi, usishtuke, mwanamke asikushughulishe. Mwanamke si kiungo chako, mwanamke ni kiungo cha mwanamume. Kwa hiyo unaenda naye mdogo mdogo. Kwanza uwe na dini wewe mwanamume, na ndio maana Mungu akataka arrijalu qawwamuna, yani dini kwanza aanze kuwa nayo nani? Lakini ajabu leo unamkuta mwanamke ana dini kuliko hii nyumba kama hiyo, mtihani hiyo. Dini anakoa nayo mwanamke, mwanamume hana dini. Shida hiyo. Mungu atuongoze sote. Mtume akaenda mbele akasema wasihataka qabla sakmika, tumia fursa ya afya yako itakapokuwa nzuri kabla hujagonjweka, hujapata maradhi. Itumie fursa vizuri ya afya. Na nitolea macho. Tumia vizuri fursa ya afya, usinitolee macho kama unioni. Kaoe, utakuja kuozeni. Hapo ndio kwenyewe, hapo kwenye ujana hapo. Finyanga watu vya kutosha. Au unaelewa afya nini? Kutokuwa na typhoid tu. Ulipokuwa kijana ulitengeneza watu kisawasawa. Alafu mtume anaenda kutamba katika waliomsababisha kutamba siku ya kiyama kuwa na umma wengi, anasema na wewe umo, njoo. Wewe umeniongezea watu. Unakuwa mvivu mvivu, labda Mungu kama hajakupa jambo lingine. Lakini kama Mungu anakupa unakuwa mvivu mvivu, siku ya kiyama unaenda na wawili tu. Mtume, mimi nimekuongezea wawili tu. Vipi bwana? Sheikh Muhammad, ngoja nikuulize shemeji yangu leo. Una watoto wangapi leo?
Mungu awalete. Shemeji yangu ana watoto 12, labda mkwe wangu. Mkwe wangapi vile?
16 na nina mpango tena baba, munipe mwenenu.
Bamkwe ana 16. Anasema watoto, na anasema ikiwezekana nimpe binti yangu aongeze ongeze. Habedi hata mmoja ana. Hauna watatu eh? Alhamdulillah. Sasa hapa wasihataka kabla sakmika, tumia fursa ya afya yako kwenye upande wa kizazi, kwenye upande wa uchumi, kwenye upande wa mahusiano. Yani unatengeneza udugu na watu wakati una afya, sio unataka urafiki na watu ushakuwa mgonjwa ujielewi. Niambieni fulani awe rafiki yangu, nyanyuka mwenyewe. Si ulikuwa na nguvu zako, ulikuwa ujali watu maanake kuna watu wakishakuwa na nguvu zao, muda mwingine akiwa na viela anaona yeye hahitaji watu. Na ndio Qur'ani iliposema kialla innal insana la yatgha, lini arraahu istaghna. Shika adabu zako. Kialla kalimatu rad'in wa zajrin, pumbavun. Takavyoiweka hiyo kalla ni kalimatu rad'in wa innal insana la yatgha. Hakika asili ya mwanadamu kwa hakika kabisa amekuwa ni mwenye kuzidi kwenye ufadhuli, mwenye kupituka mipaka, ujeuri anaongeza. Lini? Arraahu staghna, pale anapojiona kwamba yeye mambo super, anajiweza, maarufu hivi waziri waziri hivi, diwani diwani hivi, mtoto wa rais hivi, mtoto wa... basi pale kibri kinazidi pale. Ndio mwanadamu, innal insana la yatgha arraahu Ndio maana yule bwana akaandika kwenye roli lake, pata pesa tujue tabia zako. Sasa hivi una hela unajifanya una adabu, ngoja upate hela. Unaweza ukatusalimia namna hiyo kama mkia ng'ombe. Yaani uweze hata kunyanyua mkono, salamu alaikum, au kumpa wewe hapa tu. Yaani ziko salamu zile za kihuni, maki wahuni inaruhusiwa kwa wahuni kwenye salamu zao hata bila ya kuongea. Niambie mwana. Yaani hata akiweka ile kakujibu kwa heshima. Akikwambia yekete, dukina, bomba, shwanga, au asiseme kabisa. Kashajibu hiyo. Sasa kuna watu fedha zinawafikisha huko, kibri au maarufu. Ye sasa hivi nani? Umeona hiyo eh? Sasa wasihataka kabla sakamika, tumia fursa ya afya yako kabla hujapata maradhi. Kama marafiki tafuta hapo, kama kuwaandaa watoto wako kwenye kusoma na adabu hapo. Unajifanya unatoa wasia, usije ukaye nini yule nani Yakubu aliwaambia wa kuwahusia watoto wake, na yale aliyowaambia si kwa maana ilikuwa ndiyo siku ile, alikuwa anataka kujua kwamba niliyowafundisha bado mnayo. Am kuntum shuhada idh hadara Yaquba almautu idh qala libanihi ma ta'buduna. Unawauliza jambo ambalo hujawahi kuwafundisha, mtaabudu nini wanangu mimi nikishakufa? Maanake alishawafundisha, nataka kujua wamezingatia. Watoto walimjibu vile alivyowalea, naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, tunaabudu vile vile ulivyotufundisha, Mungu wako na Mungu wa wazee wako. Wewe watoto wako unawacha, mwachege bana, yakimkuta atajua mwenyewe. Unataka kufa tena, mwanangu usisahau kunisomea hitima. We hitima inakuja hivi hivi tu, na hitima yenyewe utapata kwa sababu ulikuwa ujali watoto wako, utapata hitima ya kusanua. Nawaambia kila siku, ukitoa kibaba watu wanakubabia babia, na ukitoa kisaga watu wanakusagia sagia, na ukitoa kijaza watu dua wanakujazia jazia. Ukienda na buku tatu unapata dua ya buku tatu. Qala almalau alladhina takfurun qul huwa Allahu ahadun. Imeisha hiyo hitima 3000.
Kija na 50 unapata hitima ya shilingi 50,000. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka. Ukienda na laki tena shekhe, Bismillahir Rahmanir Rahim. Huku tena sio kila mpaka nitakapopiga kofi, yani tusome tu. Shekhe ashachukua laki. Unataka dua. Kuna pepo 2000 kwanza? Maana watu wengine sema mashehe waune, kuna pepo 2000. Mtume anawaambia maswahaba, ala inna sil'ata Allahi ghalia, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Bidhaa anayouza Mwenyezi Mungu very expensive, ni ghali kweli kweli. Bidhaa ya Mungu ni pepo. Umekuja na mia mia zako umezichange, unampa shehe ziko 1500. Baba yako aende peponi kwa bukujelo. Hakuna pepo hiyo shekhe. Yaani unampa shehe hela hata kwenda kununua mchele hapa aendi kununua. Tusomeni tu bora bure kabisa kuliko ni kumchezea Mungu. Watu wameshtuka du. Mimi sio msoma hitima, sio kiongozi wa hitima. Sisi msikiti wetu imamu kashapanga safu, au atakaa kipande hiki, mimi kipande changu imamu kanigawia mie mawaidha. Kuna watu kawaweka kwenye kuosha maiti nini nini, kusimamia ndoa, imamu mwenyewe kila kitu kapanga. Hapa ukija ukipola watu wanakuuliza kakupa nani? Sheikh kashapanga kila kitu, mimi kipande changu mawaidha. Lakini tuwaheshimu basi. Sheikh, dua sio mchezo. Allah anasema yakhluqu ma yasha, huumba Allah vile atakavyo. Huumba Mwenyezi Mungu vile atakavyo. Akakuumba wewe mwanadamu na mimi mwanadamu. Wewe akakuumba mweupe, mimi akaniumba mweusi. Wewe akakuumba mfupi, mimi akaniumba mrefu. Wewe akakuumba mnene, mimi akanipa mwili mwembamba. Yakhluqu ma yasha. Unaweza ukaifanya tena kama ile kule tanazuul maanawi ala ma yasha. Anaumba atakavyo katika namna atakayo. Watu wengine wanasema bwana, utege unamnogea mtu mfupi. Mungu haoni tabu, utege akampa mtu mrefu. Si ndio eh? Nasema utege akiwa nao mtu mfupi raha. Sasa Mungu anampa mtu mrefu, anakuwa na utege. Haoni tabu Mwenyezi Mungu mtu mrefu mnene akampa miguu ya kawaida tu, alafu mtu mfupi wa kawaida akampa guu limenona. Japokuwa vijana wanasema miguu hii ile miundombinu inanoga ikiwa kwa wake zetu. Mimi mwanamume hata nikipata kama kuni ya nyongeza inihusu. Wacha hata nikiwa na mguu mwembamba si mwanamume, ila mke wangu apate lile gue, Akiamua kuvaa bukta tuko ndani, unaanza kutoka udenda. Maana unaanza kuangalia pale kwenye kisigino pale, udenda unatoka pale. Siku hizi wana, lakini mambo yameisha. Sio zile enzi zile tena za kina mzee Alikibasila. Siku hizi unaona kila kitu wala ushtuki. Na unapapasa baridi kila kitu ushaona, bado pale tu. Reception, kila kitu unaona. Sababu sasa hivi asilimia kubwa wote wagonjwa ujue. Silalamike wewe tu Sheikh Rajabu. Siku hizi mimi sio yule, wote mpaka vijana wadogo. Usishangae mtu anatafuta Viagra hajawahi kuoa. Wewe zimeishia wapi? Zimeenda wapi? Inna katharatal imsasi tumitul ihsasa. Kule kugusagusa sana ama kuonaona sana kule ndiko kunakoua hisia. Maana kila siku tunaona matiti, viuno, nini nini, mpaka tushazoea. Enzi zao hawa wazee hakuna mtu alikuwa anaweza kuliona tumbo la mwanamke kirahisi. Mahali shekhe, siku hizi sio mwanamke, kisichana kidogo dogo kinaonesha kila kitu, bado hapa tu. Nguvu mnazipata wapi? Mshakuwa mateja wa kuangalia maumbile ya wanawake, tunapoteza nguvu. Jamani, tunyanyue sauti jamani, tupaze sauti wanamume. Mabinti tuhurumieni, ficheni, labda tutapona.
Wafiche. Umo kwenye daladala tena ndio usiseme, unanusa kwa hapa mpaka unafika. Dada kashika hivi ana kidude tu kimeishia humo. Na wewe ndio uko hapa alafu mfupi sasa. Watuhurumie, wavae vizuri. Watuhurumie, wavae vizuri. Tunaharibikiwa na sisi kama ndio hivi, basi muamini vizazi vyetu vinaenda kupotea. Nguvu zitaishia miaka 40, 45. Yakhluqu ma yasha, Allah huumba atakavyo katika namna atakayo. Wa huwa al-alimul qadir, naye ndiyo ajuaye kila kitu, akikiumba hivi itakuwa hivi, na ndiye muweza. Tunasimama hapa. Wa yauma taqumu saatu mansubun ala dharfiyya. Wa yauma taqumu saatu, na ile siku kitakaposimama kiyama, yuqsimu almujrimun, siku hiyo wataapa, wataapa waovu. Wataapa nini? Ma labithu ghaira saatin, kwamba hawakuishi duniani isipokuwa ilikuwa saa moja. Yani Mungu mwenyewe katuonyesha tu, tumekuwa na papo tumerudi. Yani mtu kashaona sasa. Falamma ra'aw zulfatan si'at wujuhu alladhina kafaru, si ndio hivi eh? Mulki eh? Falamma ra'awhu zulfatan, pindi pale watakapoiona adhabu ya Mwenyezi Mungu sasa ipo karibu nao, nini? Si'at wujuhu alladhina kafaru, zitaweka ndita, zitafanywa ndita, yani zitaweka matuta nyuso za wale makafiri. Ina maana walikuwa wanasema kina Sheikh Chimbwanda kweli, kiama kweli ndo tayari jamani. Wakila hawatocheleweshwa, wataambiwa hadha alladhi kuntum tad'un, hiki ndicho kile mlichokuwa mnakidaidai. Kama vipi tufe tu tuone. Na wengine mlijinyonga, sasa wacha nikapumzike. Ndio hii sasa, pumzikeni. Kharabeti. Sasa Allah anasema wa yauma taqumu saatu, na ile siku kitakaposimama kiyama, yuqsimu almujrimun, siku hiyo wataapa waovu wote nini? Ma labithu ghaira saati, kwamba hawakukaa duniani isipokuwa wana watu saa moja tu, yani katupeleka saa 3, saa 4 katuua. Kule mwisho kule, twendeni kidogo mwisho kule katika surati nini ile? Surati Naziat. Kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Makafiri ya Mungu atunusuru sisi na vizazi vyetu. Itakuwa kana kwamba watu wale siku watakapokiona kiyama, yauma yarawnaha ay as-saa, siku watakapokiona hicho kiyama kweli sasa kisha simama, watakuwa kana kwamba nini? Lam yalbathu, kana kwamba hawakuishi duniani illa ashiyatan, unaona, isipokuwa walikwenda jioni tu au duhaha au kipindi cha asubuhi asubuhi. Mungu katuminyia bwana, tukukaa sana, tungeabudu sisi. Miaka mingapi umekufa? Akamwambia kidogo tu, kuna bali ya miaka hapo. Yaani mtu atajitetea. Ndio ile wanasema yauma yaqulu al-kafiru ya rabbi da'ni hatta uhdira ash-shuhuda fayaqulu laka maulana la da'iya ila an tuhdira ash-shuhuda fashuhudu ma'aka. Siku ambayo mwanadamu atamwambia Mungu, nipe muda kidogo nikuletee mashahidi wathibitishe naendaga msikitini na mimi. Kuna watu watakwambia Mungu atathibitisha na mimi naendaga. Mungu atakwambia la da'iya ila an tuhdhira shuhuda, leo sina haja uniletee mashahidi. Fashuhudu ma'aka, mashahidi unao mwenyewe. Alyauma Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Hiyo siku ndo kama uamini, mikono ndio siku itaongea hiyo, kwamba namna gani ilikuwa inaiba. Kuna viungo hujawahi kusikia vinaongea, siku utaviona vinaongea, vitatoa ushahidi viungo hivyo. Hali nitumikisha huyo kiungo gani sijui, usinitolee macho. Wewe vitumie vibaya tu, vitasema hivyo siku hiyo. Yuqsimul mujrimuna, Sheikh Muhammad anacheka. Shaelewa. Shemeji yangu huyo. Alafu sasa ushemeji wenyewe Mungu aleta kheri. Yeye kawa dada yangu na mimi nimeoa dada yake. Raha kabisa. Yuqsimul mujrimuna, wataapa waovu wote nini? Ma labithu ghaira saatin, kwamba hawakuishi duniani isipokuwa saa moja. Kadhalika kanu yufakun, na ndiyo hivyo hivyo duniani walivyokuwa wakihamishwa njia. Ay yufakuna yusrafuna an tariqi lhaqi, ndivyo walivyokuwa. Kadhalika, na ndivyo hivyo hivyo. Kanu yufakuna, kanu yusrafuna an sawai sabil, walivyokuwa wakihamishwa njia. Kesho tunamaliza sura, tunaendelea na inayofuata. Karibuni, maswali matatu.